Wale wanafunzi ambao wako pale Yonsei wanasomeshwa na serikali yao, wamefika watoto wengi sana pale kutoka Malaysia, wadogo wadogo tu, wengine hata kupiga mswaki bado hawajui. So, mimi nilikuwa nashangaa sana. Unajua wamekaa kigrupu, wanasoma pamoja, wameleta na serikali yao inawasomesha, inawalipia. Kwa hiyo na mimi nikajiuliza, hivi serikali yetu bado iko wapi? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi Korea, watu ambao tuko hapa wengi, utakuta sponsor ambazo zipo ni ambazo sio za serikali, ni za institution nyingine, unaona? Kwa hiyo nikajiuliza serikali yetu bado iko wapi kwa support vijana waende nje, kwa sababu kusoma nje pia ni challenge sometimes, but the more you face challenges, the more you become strong. Kwa sababu mnapokuwa wachache shuleni, mimi pale Yonsei katika undergraduate pale peke yangu ndo mweusi. Kwa muda mwingine uko darasani peke yako, na unajua pia ku make friends na Korea pia ina wenzetu bado kidogo wana monoculture, kwa hiyo inatuia ugumu sana. Lakini kwa wenzetu wa Malaysia ambao scholarship na serikali yao imeleta hapa, wanasoma, wapo kigroup, wanasoma afu baadaye wanakaa pamoja pia pale nje ya shule, wanapika ugali. Hapana, wale hawali ugali. Hawali ugali, wanapika vyakula vyao, wanaendelea. Kwa mimi pia nikawa najiuliza serikali sijui kama mna utaratibu ambao upo vizuri wa kuwawezesha vijana. Maana najua hata Nyerere alikuwa UK, umeona? Alikuwa UK, ametoka UK, amerudi UK, ametoka UK ameenda Tanzania, revolution ikaanza pale, umeona? Kwa hiyo ila sina maana kwamba mlete vijana nje ili tubidi Bongo tuanze kufanya mapinduzi ya nchi. Ni kwa sababu tu ya kuandaa human capital. Unajua resources nipo kichwani katika binadamu. Kwa hiyo tunapokuja nje ubongo unafunguka sana, na sometimes tunapata uchungu wa nchi na vitu kama hivyo, wenzetu wameendelea na elimu iko tofauti. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue sio serikali imejipanga vipi kuwasomesha pia vijana wengine abroad. Yeah, asante.
Sasa unafuatilia mpaka unakokula chakula.
Basi kulingana na swali ambalo limeulizwa kuhusu sponsorship na Watanzania kusoma nje, nipende kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje Bernard Membe, ameelezea vizuri, amejibu vizuri kulingana na kile ambacho anakifahamu na serikali inakifanya kwa sasa. Kulingana na historia fupi ambayo alisema, miaka ya 60, 70, 80 kulikuwa kuna Commonwealth Fund ambayo ilikuwa inatolewa kwa Watanzania 100 kwenda kusoma nje kipindi hicho. Ilikuwa ni kipindi cha zamani, lakini watu walikuwa wanaenda kusoma nje sana. Na lakini baadaye mwaka 1993, 94 na 95 serikali ikafuta scholarship kwa sababu ambazo yeye hazifahamu na pia ziko beyond. Kwa hiyo toka hapo serikali ilikuwa imefuta kusomesha watu nje. Lakini pia kulingana na ukweli halisi ambapo kama yeye waziri wa mambo ya nje na wizara yake jinsi ilivyo, Tanzania sasa hivi ina sekondari nyingi sana. Ina sekondari nyingi na watu wanaomaliza ni wengi sana. Kwa hiyo serikali haina alternative yoyote isipokuwa ni kuyaruhusu au kukubali opportunity zote ambazo zinakuwa zinaletwa nchini kwa ajili ya kusomesha Watanzania nje. Kwa hiyo serikali inachokifanya sasa hivi, na Waziri Membe akasema kwamba amewaambia wale watendaji wake kwamba ni lazima.
Nimwambia kina Mbelwa sasa, Balozi Mbelwa, waandike scholarships zote zilizotokea, tupeleke wanafunzi wetu en masse nje wakasoma. Na hata kama zinapatikana hapa na mtu alikuwa anashindwa kupata zaidi, tueleze ili muweze kusomeshwa mpaka unapotaka conclusion yako hiyo. Hatuna alternative except kuwasomesha watu nje, na hatuna namna except kuwakubalia nchi za nje ambao wanajitolea kusomesha watu.
Kwa hiyo lazima ziorodheshwe zile opportunity zote ambazo zitakuwa zinafika pale nchini kwa kuwasomesha Tanzania nje, na pia Watanzania wapate nafasi ya kusoma nje as much as they can. Ndio kitu ambacho waziri alikuwa amekizungumza. Kwa hiyo ile dhana ya kwamba watu fulani wakaenda kusoma nje, hiyo mimi hata sifikirii sana kwamba ipo au inawezekana ikawa iwepo, lakini mimi sifikirii sana. Lakini mimi naamini mtu yoyote pia unaweza kwenda kusoma nje kama ukiwa na passion na nia ya kwenda kusoma nje. Cha msingi ni uwe tayari kuandaa zile vitu ambavyo vinatakiwa wewe kwenda kusoma nje ili upate nafasi ya kusoma nje. Kwa sababu serikali, alizungumza mheshimiwa akasema, huko Kuwait, Malaysia, kote kuna nafasi ambazo walikuwa wamezungumza nao Na ambazo zitatolewa kwa Watanzania kuja kusoma nje. Kwa hiyo cha msingi, kama wewe una nia na dhamira ya kuja kusoma nje, nafasi bado zitakuwepo na zipo na zitapatikana kabisa. Huo uhakika upo, na alisema hivyo kwa sababu serikali haina jinsi ya kuwaleta tu Watanzania wakae katika elimu moja ya kukaa pale pale nchini. Takiwa watoke nje pia waje ku expand understanding, hata mawazo pia yanakuwa yanafikiri tofauti. Kwa hiyo ni kwa ufupi alizungumzia kwa kitu hicho. Kwa uzoefu wangu, mtu mwingine anaweza kauliza, sasa wapi naweza nikazipata hizo scholarship? Serikali inasema itatoa list, lakini ni wapi? Kuna ile sehemu ya ofisi ya elimu ya mambo ya juu, mimi nafahamu pia pale kuna matangazo mengi ambayo yanakuwa yanatolewaga na opportunity zinakuwa zimefika, zinafikia sehemu ile kwa ajili ya watu kufahamu namna gani ya kwenda kusoma nje na kama kuna chance za kwenda kusoma nje. Kwa hiyo ni moja nafasi mtu unaweza ukapata kwenda kusoma nje. Nafasi nyingine kwa uzoefu wangu unaweza ukapata ukitembelea balozi mbalimbali. Unaweza ukatembelea balozi mbalimbali ambazo zinakuwa zinatoa scholarship, kwa mfano Japan, Republic of Korea. Nisikia kuna Norway, lakini Norway nao wakatokea tu website kuna kipindi fulani, lakini pia balozi zinatoa. Kwa hiyo wewe kama una nia ya kusoma nje, chance bado zitakuwepo na chance zipo. Serikali imejipanga na kukubali wale wote, mataifa yote ambayo yako tayari kusomesha Watanzania nje. Kwa hiyo good luck na all the best pia katika mambo yote. Usisite kuniuliza kama una maswali au una dukuduku. Basi asanteni sana na niwatakie siku njema. Wakorea wanasema annyeonghi keseo.